Najua kuna mtu ambaye unataka kujiandaa na mfungo, right? Unataka kufunga mfungo. Na sasa hivi tupo kwenye mfungo wa Kwaresma, lakini kuna wengine ambao hawajafunga hiyo mifungo, wanataka tu kuanza mfungo, na kuna vitu ambavyo pengine huvijui au pengine umewahi kuvisikia lakini haujawahi kuvielewa vinamaanisha nini. Leo nitakusaidia vitu vya kufanya kabla hujaanza mfungo wako. Kwa wewe ambaye unataka kufunga. Hivi vitu vitakusaidia wewe kufurahia mfungo wako kuliko kawaida. Na tunajua kabisa ni utamaduni wa kila Mkristo kufunga, kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu anapenda ni kufunga. Ndio maana anasema mkitaka kurudi nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kusoma kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Tunaona Mungu kumbe anapenda watu wakifunga, unaona. Kwa hiyo Yesu mwenyewe pia alisema kusoma kwenye Mathayo 17 mstari wa 21 kwamba kuna vitu ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba. Kwa kuna vitu ambavyo vimesimama kama mlima kwenye maisha yetu. Kuna nyakati ambazo tunapitia ngumu ambazo hatuwezi kuomba kwenye maisha yetu. Ndizo nyakati ambazo tunatakiwa tufunge kila kitu ili tumsikie Mungu kwa urahisi. Unaona? Na tangazo kidogo dakika kama sekunde hivi. Kuna watu ambao mliomba partnership ya Bible, kusoma Bible pamoja na mimi, kuomba pamoja. Nimeshasema hicho kitu kimekubaliwa, mnakaribishwa. Unachotakiwa kuwa nacho ni Biblia yako physically. Sitaki uwe na Biblia kwenye simu. Nasema narudia tena, Biblia kwenye simu hapana, kwa sababu the moment ambapo tutakuwa tunaongea mimi na wewe kwenye simu, ukiwa na Biblia kwenye simu ukitumia message unadaiwa, hauta concentrate na kusoma Bible. Lakini pia kuna watu ambao mmeomba partnership ya kuwa kunatoa bundles, wengine mmeomba kununua vifaa vya YouTube, pia mnakaribishwa. Vyovyote Mungu atakavyokuwa amekuongoza na kuomba ufanye. Namba yangu ya simu ni 0758430209. Tunaendelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kwa wewe mtu ambaye unataka kuanza kufunga kama Mkristo. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa ujiandae na mfungo. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza. Lazima ujiandae na mfungo. Hata wanajeshi kabla hawajaenda vitani, ni lazima wafanye mazoezi ya kutosha. Ni lazima wajiandae vya kutosha wakiwa wanaenda vitani, ili wakifika vitani waweze kupambana vizuri. Sio, unanielewa? Na ndio maana tunaona kwamba mtu kama Esther, Mordekai amemwambia kwamba unatakiwa uwatetee Wayahudi. Esther mwanzoni amesema kwamba mimi sina uwezo huo. Mordekai akamwambia kama usipofanya unafikiri kwamba wewe utapona? Hautapona, utaangamizwa pamoja na Wayahudi wote. Esther anamwambia kawaambie wana wa Israeli, unaelewa? Kawaambie wana wa Israeli kwamba watakuwa na mfungo wa siku 3 bila kunywa, bila kula. Kwa hiyo anawaandaa kwamba wajue kabisa watakuwa na mfungo wa siku 3, ambazo mfungo wa siku 3 ukishaisha, Malkia Esther ataenda kuonana na mfalme Asuero. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu kabisa. Na hayo maandalizi yanaweza ni kuanzia kwa toba. Ni lazima uanze na toba, kwa sababu kwa vyovyote vile kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umevifanya mbele za Mungu ambavyo havipendezi, unaelewa, ambavyo havistahili. Kwa hiyo ni lazima uanze na toba, utubu ili ukaribishe uwepo wa Mungu. Jamani, kwenye mfungo usiishi maisha ya kuiga. Kuna watu ambao mnaona marafiki zenu wanaingia kwenye mifungo ya emergency. Yaani unakuta dakika 2 alikuwa anakula, dakika 2 ameingia kwenye mfungo. Unasema mbona huyu dakika 2 tu ameingia kwenye mfungo hajajiandaa? Kuna watu ambao wanakaa kwenye uso wa Mungu masaa 24. Na kuna wewe ambaye mara mwisho kukaa kumuomba Mungu, kuzungumza na Mungu ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12. Wewe unahitaji kwa vyovyote vile toba. Hata kama ilikuwa ni jana mara mwisho kuongea na Mungu, leo lazima uhitaji toba, lazima uombe, lazima ujitakase ndio usogee mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 kwamba anapokaribia mahali patakatifu lazima viatu avivue. Kwa na wewe kwa sababu unakaribia kuzungumza na mtakatifu, lazima kuna vitu uviache. Lazima ujitakase kwa sababu unaingia sehemu ambayo ni takatifu. Kwa unaweza ukaanza kwa toba. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 43 mstari wa 25, mimi ndiye nifanye nini? Nifutaye makosa yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Mungu anasema yeye ndiye anayefuta makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe, na sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anayetupenda. Kwa hiyo anza kwa toba. Unaelewa? Anza kwa toba kwenye huo mfungo wako, Mungu atakusikia. Lakini pia anza kwa maombi. Yaani si tu kwa toba. Mwingine unaweza ukatubu, umetubu, umetubu labda saa moja. Baada ya hapo ufanye chochote. Anza kwa maombi. Anza kuombea huo mfungo kwamba Mungu, ninajiandaa na mfungo wangu labda wa siku 7 au labda wa siku 8 au labda wa siku 3 au siku 40. Unaona? Na uombea huo mfungo wangu. Ninaomba uwepo wako, ninaomba kila kitu chako. Anza kuombea kitu kabla hujaanza kufanya kitu. Itakusaidia. Unaelewa? Itakusaidia sana.
Usiseme, oh, jamani, mbona Ezra 8 alianza mfungo akasema tu nikaamuru watu kuomba. Biblia inatuambia kwamba Ezra alikuwa anazungumza na Mungu muda wote, si ndio hivyo? Mpaka anapewa ruhusa na mfalme anaitwa Astolesh, I don't know. Yes. Anaomba, anamwambia tunaomba ruhusa kwamba tuondoke tuende kwetu. Aliyekuwa amemtuma pale ni nani? Ni Mungu. Ezra alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Hata anavyo walicommend watu wengine wafanye hivyo, anajua kabisa kwamba yeye tayari amefanya nini? Yuko na Mungu, anazungumza na Mungu. Sasa wewe usianze hivyo vitu wakati unajua kabisa kwamba wewe Mungu kuzungumza naye nimekwambia ni mwaka juzi. Kwa vyovyote vile ni lazima uanze na maombi. Ombea mfungo wako, kwa sababu Ibilisi anaweza akajipanga mbele kama vile ambavyo alikuwa amejipanga mbele ya majibu ya Danieli. Danieli anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, kumbe mwenzie tayari malaika mizimu ya pale Babeli ishazuia majibu yake asije. Kwa hiyo anza maombi ya mfungo kabla hujaanza mfungo, kwamba Mungu, naomba ulinzi wako, naomba hata malaika zako watakapokuwa wanakuja kuniletea majibu, Roho wako Mtakatifu atakapokuwa ananisemesha, nijue kabisa kwamba hii ni nini, ni sauti yake. Sijui kama kuna mtu ambaye umenielewa. Kwa hiyo hayo mambo yatakusaidia sana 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 sana. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kujua kwa mtu ambaye unatarajia kuanza kufunga ni kwa kuwa na ratiba. Unaelewa? Ratiba ni kitu kizuri sana. Kwamba umeona hapo ratiba yangu mimi, kuna sehemu ambayo nimeandika kuomba, kuna sehemu ambayo nimeandika asubuhi, mchana, na nimeandika sehemu ambayo nimefunga, na mbele unaona nimeandika nimeamka, kwamba ilikuwa ni usiku, natakiwa niamke saa 9, niombe, nisome Bible, kwa nilikuwa naandika nimeamka kabisa. Kwa hiyo huo ulikuwa mfungo wangu wa siku 100 na Mungu alinisaidia. Lakini kwenye ratiba hapo hapo pia kuna app inaitwa Spirit Fast. Ni app nzuri sana kwa watu ambao mko addicted na simu. Nafikiri hii app inaweza kuwa kwako nzuri baada ya kufreeze app zingine kama WhatsApp, sijui Instagram, unaweza kuwa unatumia hii app. Ni app nzuri. Ina track mifungo yako, unaandika labda unaanza mfungo labda siku 100, inakwambia utaanza siku fulani, utamaliza siku fulani, na kuna sehemu pameandikwa playing hapo, unaona kama umeomba mara ngapi, umesoma neno mara ngapi, hivyo inakukumbusha. Kama una mfungo wa kunywa maji, inakukumbusha pia kwamba unatakiwa unywe maji, unatakiwa ufanye hivyo, umekunywa maji kiasi gani. Kwa hiyo ni app nzuri ambayo inaweza kukusaidia kuwa na mfungo, ikatengeneza ratiba yako ikawa nzuri, na inakukumbusha pia kwamba sasa hivi ni muda wa kuomba. Kama umeweka saa 6, saa 9 ni muda wa kuomba. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu ule muda ambao unakuwa unatamani labda uingie Instagram ndio muda ambao unaweza ukatamani kuingia kwenye hii app na kuanza kusoma Bible yako, kuanza kuangalia vitu ambavyo vimesambaziwa kwenye Bible yako. Ni app nzuri sana kwa mtu ambaye unataka kufunga na unataka kufunga pamoja na social media. Kwa hiyo hii inaweza ikareplace kila kitu kwenye social media yako na ikakufanya ukawa karibu na Mungu. Nimetumia hii app, huu ni mwaka wa 3 nafikiri. Imenisaidia sana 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 na naipenda sana. Ni app ambayo nikitaka kuomba na sometimes saba najua kabisa niko busy, pengine nipo na kazi 2 3, kwa hiyo ninaenda pale naaminya tu tap, naanza kuomba na limit dakika ngapi hivyo. Na sometimes limit na mwacha Roho Mtakatifu aniongoze, kwa sababu sometimes unaweza kuwa uko kwenye vitu vya watu, unapata tu dakika 10 za mapumziko. Kwa hiyo ili ikifika dakika 10 uendelee na mambo mengine. Ni nzuri sana, ni nzuri. Download hiyo app, itakusaidia sana kwa mtu ambaye unataka kufunga. Inaitwa Spirit Fast. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ujue kwa mtu ambaye unatarajia kuanza kufunga, ambacho kitakusaidia wewe kufurahia mfungo wako ukiwa pamoja na Kristo, ukiwa unafanya mambo ya Kristo, ni kwa kuwa na unyenyekevu. Ninaelewa kuna swala la unyenyekevu, watu wengi tunafikiri labda kunyenyekea ni kwenda mlimani au kwenda nyumbani. No, kunyenyekea ni kwamba Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa hiyo unamwambia Mungu kwamba niongoze wewe kwenye mfungo huu, sio mimi, wewe ndio uniongoze, wewe ndio uniambie ni kitu gani ambacho natakiwa niombee leo, ni mambo gani ambayo natakiwa nifanye leo, na ni sehemu gani ambazo natakiwa niende leo, kanisani natakiwa niende saa ngapi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa umwachie Mungu na Mungu atakusaidia. Utaenjoy mfungo wako kwa sababu utakuwa ni mfungo ambao una Roho Mtakatifu, una Mungu na una Yesu ndani yake. Yaani ni vitu vinaenda vyenyewe. Lakini kama huna unyenyekevu, unaongozwa na, kama nilivyosema, nilivyozungumzia ratiba, sijazungumzia kwamba yani saa 2 saa ngapi unaombea hiki kitu. No, hapana. Nilichozungumzia kwamba unajua kabisa kwamba nimeomba, nimefanya nini, nimefanya nini hivyo. Kwa hiyo ukiwa unaomba tu maombi ya ratiba ambayo hayana unyenyekevu, na penyewe ni tatizo. Kwa sababu there is time ambayo Holy Ghost atataka uombee labda mashule.
Shule hizi shule, waombee wanafunzi walioko mashuleni, lakini wewe unalazimisha kwa sababu ratiba yako inasema lazima uombee ndoa yako. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia, inabidi tujifunze. Kwa mtu ambaye anataka kwenda kwenye mfungo, jifunze unyenyekevu, jifunze kujiachilia. Kwa sababu Biblia inasema kabla hamjaomba Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji yenu, ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 8. Kwa kama anajua mahitaji yetu, anaweza kabisa akawa anajua kabisa unataka labda ada, lakini anakuambia waombee wanafunzi mashuleni, ana sababu. Tunaona ukisoma kwenye Ayubu 42 mstari wa 10 kwamba Mungu alijua kabisa kwamba Ayubu anaumwa. Hakumwambia Ayubu ajiombee magonjwa yake, ila alimwambia aombee marafiki zake. Lakini kupitia marafiki zake alipoombea, Mungu akambariki. Kwa hiyo na wewe unyenyekevu nafikiri ni kitu kizuri sana inakuja kwenye swala la mfungo, kwa sababu kuna muda ambao unahisi unahitaji sana kumwomba Mungu kuhusu ada, lakini Mungu anaweza kukwambia ombea kitu kingine. Lakini kwenye hapo hapo anaangalia unyenyekevu wako ni jinsi gani ambavyo unanyenyekea. Nimekutolea mfano kuhusu Ayubu. Ayubu alikuwa anaumwa. Mungu akamwambia anza kuombea ugonjwa wako, alimwambia aombee marafiki zake, lakini kwenye kuombea marafiki zake akamzidishia kila kitu chake. Lakini kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni kwamba ni kweli unaanza mfungo, umemwomba Mungu, umefanya utangulizi, umetubu, umeweka ratiba yako vizuri, umechora hapo ili uhakikishe kwamba una discipline kwenye mfungo wako, kwenye kila ulichokisema utakifanya. Ni kweli kabisa. Lakini pia umeweka unyenyekevu kwenye mfungo wako kwamba Mungu niongoze, ni kweli na maombi yangu kama 7, 8, lakini naomba uniongoze. Cha mwisho sasa, tafadhali, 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 narudia, usiende na majibu yako kwenye mfungo. Kuna watu ambao mnamuomba Mungu vitu, unajua kabisa kwamba nikimaliza mfungo huu Mungu atakujibu. Hapana. Biblia inasema mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake, kusoma kwenye Isaya 60 mstari wa 22. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Hana, I mean kitabu cha Samuel samani, kitabu cha Samuel wa kwanza, Hana alipokuwa amemwomba Mungu, Biblia inasema Mungu akampa Hana mtoto kwa wakati wake, yani wakati wa Mungu. The same way to Elizabeth na Zakaria, Mungu aliwapa mtoto kwa wakati ambao Mungu alifanya nini? Alikusudia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa umeenda umefunga, umeomba Mungu juu ya jambo lako, umeomba Mungu juu ya mambo yako, lakini Mungu atakujibu kwa wakati wake. Inawezekana akawa amekuruhusu kabisa ufunge kwa sasa hivi kwa sababu anaona ndio muda sahihi wa wewe kufunga juu ya kuombea na hilo jambo, lakini isiwe sababu ya wewe kusema kwamba nimefunga mifungo mingi Mungu hajanijibu. Hapana. Maombi ni akiba, maombi ni hazina. Zakaria 10 mstari wa kwanza anasema niombe mvua wakati wa masika. Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi kile ilikuwa ni wakati wa mvua, wakati wa masika, wakati una amani, wakati una furaha, ndio wakati ambao Mungu amesema umuombe, kwa sababu anajua kabisa moyo wako umeumimina, una amani nao. Kwa hiyo usiseme kwamba nimefunga mifungo mingi Mungu hajanijibu. Hapana. Endelea kumuomba Mungu hata kama Mungu hajakujibu hili. Kuna vitu vingi sana vya kuombea. Sio lazima tuombe mahitaji yetu. Kuna muda ambao kuna watu wanatuhitaji tuwaombee. Kuna muda funga kwa ajili ya marafiki zako. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 9 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili kwamba Yesu alipoona imani ya wale marafiki wa yule mtu rafiki yao ambaye alikuwa anaumwa, unaona, akamponya yule mtu. Kwa hiyo sio mara zote ambao unatakiwa ujiweke wewe mbele. Kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kupona. Kwa sometimes hata mimi nimejifunza, sio tu mifungo yote naenda mbele za Mungu, Mungu nilikuwa nakuomba Mungu, no. Kuna mifungo ambayo nafunga Mungu na kuomba. Naomba uwabariki watu ambao wako kwenye YouTube channel pale. Mungu naomba uangalie, kila mtu ana mahitaji yake kwa namna ya tofauti. Hata kama sikujui jina, lakini najua kabisa kwa vyovyote vile Mungu ananituma mimi nikuombee wewe. Na kuna siku moja nilibandika, nina tabia kwa watu ambao wananifahamu, nina tabia ya kubandika kitu. Kuna hiki hapa nimebandika, ngoja nikisome kama kilivyo. Nimeandika hivi, kujifunza kuombea subscribers wangu. Niliandika hivyo hivyo. Hiyo siku nilikuwa naomba Mungu, Mungu akanipa hiki kitu kwamba nijifunze kuwaombea subscribers wangu, watu ambao wamesubscribe hapa. Lakini sio kwamba tu niwaombee, sometimes inabidi tu nifunge kwa ajili ya subscribers wangu, kwa sababu najua kabisa kwa vyovyote vile mimi na nyinyi wote tunatamani Mungu apate utukufu, tunatamani Mungu atukuzwe, tunatamani Mungu atende mambo. Kwa hiyo usiende na majibu yako mkononi, mwache Mungu afanye. Wewe omba, kaa kwenye zamu yako, kama vile ambavyo Zakaria alikaa kwenye zamu yake, na wewe kaa kwenye zamu yako. Zamu ya kutenda, ya kufanya, saa ngapi na muda gani, hayo ni mambo ya Mungu. Hana aliomba, aliingia hekaluni aliomba, lakini wakati wa kutenda alimwachia Mungu. Jina langu naitwa Tabitha na kutakia mfungo mwema. Bye.